Imeisha. Tumeelewana? Ukikuja kupiga kura, ukuje kupiga kura ukijua unapiga kura kulingana na katiba ya Bunge la Mwananchi Jacaranda yenye ilitengenezwa na ile IEBC ya kitambo ikiongozwa na Paul Chrome. So mengine nitapatia secretary na assistant wake wasome, tumalizie hapo.
Now, mimi naitwa Joshua. Now, vile chairman amesema hatutakuwa na mambo mengi. Mimi ndo secretary wa commission. Mimi ndo secretary wa commission hii ya kuendesha uchaguzi wa bunge la Jacaranda. Lakini mambo mengi sana ambayo tumeandika chini, nataka nimkaribishe my vice secretary. Nataka atusomee. Hii sheria zitakaa ngumu, zitakaa ngumu zaidi, lakini lazima tutafanya kazi nazo. Kwa hivyo nataka nimkaribishe secretary atupatie the line up vile mambo iko, na tusikize kwa makini sana, kwa sababu ndio zitatuguide mpaka tarehe 4 on Sunday.
Sawa. Wanasema mkue juu kidogo, wengine hawasikii. Haya, na mkue kimya ndio msikie.
Sawa, asante, asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Omondi Oloo. Mimi ndio Assistant Secretary wa Commission Bunge la Wananchi Jacaranda. So kuna mambo ambayo tumekubaliana kama commission ambayo itakuwa ina guide elections. Na hizi conditions, they are going to be very strict because as a commission tunataka verifiable, credible and transparent election. Na before nisome kitu hapa, kila mmoja hapa anajua kwamba election is a process, it is not an event. Kumaanisha iko na steps and stages that must be followed so that we get good leadership. Sababu wananchi wanataka viongozi sawa. Kitu ya kwanza na ni ya maana sana, the election date. Nilisema hapa jana, we are going to do our elections on 4th January 2026. That is on Sunday. And my chairman has just told me beginning from 10 a.m. in the morning, kutoka saa 4 asubuhi on date 4th January 2026 on a Sunday. Number two, to those that are going to vie, wenye wanataka viti, kuna submission of papers. The deadline of submission of papers. Papers zilianza kuingia kutoka jana na tena zinaendelea tena leo. Siku ya mwisho kuleta makaratasi zako kama unataka kiti yeyote ya Bunge la Mwananchi Jacaranda, siku ya mwisho ni 30th December 2025. That is on Tuesday. So siku ya Tuesday midnight itakuwa siku ya mwisho kupresent your document as a candidate for the position that I'm going to read. Number three, tuko na campaign period. Campaigns tulianza za jana officially na itaenda mpaka Friday. That is next week. That is on 2nd. So on 2nd January 2026 tutakuwa tumemalizana na mambo ya public campaign. So after 2nd, kama umesimama kiti na kama IEBC tutakupata kama unafanya campaign, that will be a reason to disqualify you to go for elections. Number four, voter verification. Jana kulikuwa na moto sana hapa. So kutoka kesho as early as 2 p.m. register ya Bunge la Wananchi italetwa hapa. Kila mwananchi ambaye ni memba wa Bunge la Mwananchi atapewa nafasi kuconfirm kama jina lake liko kule ndani. So voter verification is beginning tomorrow. Kama wewe ni mwanabunge na hautakuwa kwa register, sababu kuna error, sisi kama commission tuko na mikakati Ambayo tutafuata kuangalia kuwa wewe ni mwanabunge, unafaa ukue kwa register na wewe pia uparticipate kupiga kura kuelect kiongozi wako. Requirements for the president, kama unataka kuwa president na unajua president, bunge la wananchi inafuata constitution ya Kenya. So it means kama commission tumekubaliana we are going to elect the presidency, inamaanisha kutakuwa na presidential candidate, kutakuwa na deputy presidential candidate. Sa kumaanisha we are going to vote for a pair. Sa katika hiyo ballot kutakuwa na picha ya president, kutakuwa na picha ya deputy president wake. So these are the requirements. Number one, wewe kama candidate wa president, you must be a registered Kenyan resident, kumaanisha utakuwa na identification card, ID. Ya pili, number two, you must be a member of Bunge la Wananchi at least for 2 years. Kama unataka kusimama president, lazima wewe ni mwanabunge hii for 2 good years. Number three, lazima ukuwe mtu ambaye tunaitwa person of a sound mind, kumaanisha uko na akili timamu, kumaanisha unajielewa. Number four, kama una contest for presidency, you must give us your passport photo. Ili passport photo, two passport photos. Picha yako. Picha ile nusu, si ile ya kwenda ng'ambo, ile ya nusu. Ya mwisho,
Order. Order.
ya mwisho for president, ya mwisho na ya maana sana, wanabunge, leadership comes with responsibility. Na kama wewe unataka kuwa kiongozi ya watu, you must prove that you can commit. So therefore, if you want to contest for president, wewe kama presidential candidate na deputy wako, you must commit an amount of 11,000 kama presidential candidate. Haya. Haya, tusikize, sababu wajua tunafanya kitu naitwa we want change, we want transition. So we are not going to allow jokers to contest for president. Hiyo ni kiti kubwa ambayo tunataka watu ambao wanajielewa na wanajua wanataka nini. Ya mwisho ambayo najua itaguza watu wengi sana. If you've ever been impeached, kama ushaikuwa impeached, if you've ever been impeached, not serving, you might have served na ulitoka kwa njia safi, hii hatuna shida. Kama ulitoka because of gross misconduct, kumaanisha wananchi walikupeleka nyumbani na fujo, inamaanisha ya kuwa huwezi simama mpaka miaka 4 ziishe. 4 good years inamaanisha you'll miss two elections.
So if you are impeached two a consecutive elections, you are not allowed to contest because bunge la wananchi inafuatilia bunge kuu la taifa. So for two consecutive elections, you are not going to participate. They are 4 years. We are going to the speaker. National identification card, at least a member of 2 years. And the speaker, because you are going to be in charge of debates, you must be in a position to speak English, you must be in a position to speak Swahili. Speaker lazima ujue Kiswahili na ujue Kizungu. So inamaanisha for you to be a speaker, you must be good in the two languages, English and Swahili. So at least Form 4 certificate is important. Sound mind. The speaker and the deputy must also present two passport photos. The speaker and the deputy lazima pia wa commit an amount of 10,000. Speaker na deputy. Speaker na deputy. Sasa mali sasa tena ingine. Haya, sikizeni, namalizia. As I conclude, kama commission, hello, kama commission, sababu pia kama commission tulikuwa tunafanya what is called, we were doing research kusikiza pia wananchi wanataka nini. Bunge la wananchi imekuwa na viti mingi sana ambayo inafanya tena ile cartel ikuje kwa bunge. Sasa tulisema ya kuwa president akishaelectiwa hakuna haja achague watu wengi sana ambao watafanya na wao kazi, sababu hao watu ndio wataform ile combat tunasema cartel, kunyanyasa wananchi. Sasa tulisema kama commission tunapunguza hivyo viti. Viti wananchi watachagua ni viti ambavyo vita impact on the people directly. Kama uko na interest kama youth, for example, uko na youth representative ambaye ataleta agenda yako to the floor. So therefore, we have talked about a woman representative position, not appointed, elected na wananchi. Sa kama wewe ni mama unataka kuwa woman representative, enda kwa wananchi wakupigie kura. Number 2, requirement nasoma. Youth representative, hakuna kuappoint ati wewe utarepresent vijana. Enda kwa hao wananchi wote, na utapigiwa na youth peke yake, wananchi wote. Ya mwisho ni coordinates requirements. Requirements ni ID. Requirements lazima ukuwe na ID, lazima ukuwe of sound mind, lazima utuletee passport photo. Alafu kama we ni woman representative, kama we ni youth leader ama youth representative ama coordinator, you are supposed to commit 4,000. 4,000 sababu hatutaki watu wanaleta mchezo. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki. More updates we shall be giving us every step tuna make. Kila siku tutakuwa tunawapatia every update. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Chairman, ongea, chairman. Wacha.